Ndugu wa Tanzania, tunaomba kuwatangazia Wizara ya Habari, Sanaa, Michezo na Utamaduni kupitia maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mfuko wa uwezeshwaji wizara yetu ilipangiwa kupewa bilioni 20. Kabla hapo kwenye bilioni 200 zilizotangazwa na Mheshimiwa Rais tulikuwa tayari ameshatupatia bilioni 10. Jumla ni bilioni 30. Lakini tumejiongeza na kuongea na benki ya CRDB kwa mfuko huo huo wa kumsapoti Daktari Samia Suluhu Hassan kuwawezesha vijana wa wizara yetu, nao watatoa bilioni 20 mpaka bilioni 30. Jumla tutakuwa na bilioni sio chini ya 50. Ya kwamba wizara iko tayari kuwawezesha vijana wote wenye ndoto, taaluma zao kupitia sanaa, kupitia habari, maana yake wakiwemo wasanii wetu, content creator, influencer, watu wa habari, watu wa mziki, watu maproducer wale. Manake hizi bilioni 50 zinakwenda kwa kila mtu aliyoko ndani ya wizara yetu ya Habari, Sanaa, Michezo, na wakiwepo mpaka na wale wachoraji, ili wapate fursa wautumie mfuko kwa ajili ya kunyanyua uchumi wao, kama ambavyo ndoto ya Daktari Samia kuachilia tabasamu kwa Watanzania kupitia wizara yetu ya Habari, Michezo na Utamaduni. Lengo kubwa kwamba tunasubiri tarehe. Tumemwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo tunatamani ya kwamba tukishapata tu tarehe tutaitangaza ili wote tujumuike na mfuko uzinduliwe na rasmi uanze kufanya kazi ya kupatia pesa. Kwa hiyo pesa zipo, uwezeshwaji umeshatengenezewa mazingira, watu mmeshajisajili, kilichobaki ni uzinduzi ili hela iingie mfukoni na nyie mjenge uchumi wetu. Bilioni 50 kwa ajili ya mafanikio ni mapinduzi makubwa kwa wizara yetu, na sisi tunatamani tukipita sisi na watendaji wote huko kwenu tuone watu wanatabasamu, ikiwa ni ishara ya kutimiza ndoto ya Daktari Samia kuacha tabasamu kwenye sura na mioyo ya Watanzania.